Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Matembwe, Rachael Malekela mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa kijiji cha Matembwe wilayani Njombe, ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni kisha mwili wake kutupwa msituni. Mwenyekiti wa kijiji cha Matembwe Bryson Malekela amesema wazazi wa mtoto huyo walibaini kupotea kwa mtoto wao Ijumaa Februari mosi saa 12 jioni na wakatoa taarifa kwa uongozi wa kijiji na kuanza kumtafuta hadi saa 4 usiku walipopata mwili wa mtoto katika msitu uliopo karibu na nyumbani kwao.
Jana mnamo saa 12 tulipata taarifa ya kupotea mtoto wa ndugu Malekela. Tulikuja kwenye eneo la tukio, tuliangalia, hatukuweza kumpata mtoto, tukaanza shughuli ya kumtafuta. Ilipofika mida ya saa 4 mwili wa marehemu tuliukuta kwenye msitu jirani na makazi ya mzazi wa mtoto. Tukataarifu polisi, walikuja kuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka kituo cha afya Lupembe. Baada hapo mambo mengine yaliendelea.
Wananchi wa kijiji hicho wameonyesha kusikitishwa na tukio hilo huku wakipanga mikakati ya kutokomeza mauaji hayo.
Kwa sababu mambo ya waganga sipendage sana kuwafuatilia sana, sina imani nao. Kama ni kukudanganya watakudanganya. Kuna neno lingine unaweza kusema ukamwona mtu ana mali, wewe ukaenda kujiuliza mwenyewe kwamba umepata pataje mali, lakini mwingine anakuwa anakudanganya kwamba mali wewe ukitaka fanya haya fanya haya fanya haya, au lala mke wako na kalale mtoto wako, au kalale mama yako, au kachinje baba yako, anakudanganya.
Jana tarehe 1 mida ya saa 3 jioni tunapewa taarifa kwamba huko kuna mtoto amepotea, wakiwa wananchi wameandamana huko kumtafuta mtoto kwa mazingira haya ya Lungangali. Sasa sisi kama ni watu wa Mtakuja, wa mtaa Mtakuja, tukaona kwamba si vyema, tulipewa zile taarifa tukawa tumeshirikiana pamoja kumtafuta huyu mtoto. Tukawa kitu kimoja, maana kutawanyika, kuweka mageti mbalimbali, magari yote yanayopita kusimamisha, ili tudhibiti tuone kama tutaweza tukafanikiwa kulitatua hili tatizo. Lakini ndani ya kuhangaika vile hatukufanikiwa kubaini kwenye magari yote yalikuwa yanapita. Saa 4 kuelekea saa 5 kasoro ndio tunapewa taarifa kwamba mtoto amepatikana katika mazingira hapa Lungangali karibu na nyumbani, ambayo eneo lina urefu wa eka kama moja kutoka nyumbani kwa mtoto alipopotea kwa mzazi hadi pale alipofia.
Wananchi wa mkoa wa Njombe wamekuwa na matukio ya mauaji ya watoto chini ya miaka 10 ambapo hadi sasa watoto 10 wamechinjwa kisha kutupwa vichakani. Mkuu wa mkoa wa Njombe amesema tayari kikosi maalum kimetua Njombe kwa ajili ya kuchunguza mauaji hayo na kuwabaini wahusika.